Mwana Steam TV, Mwana Steam Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo tumekwenda kushuhudia mechi nzuri kabisa iliyomalizika baina ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya klabu ya Medeama kutokea kule nchini Ghana, ambapo Dar es Salaam Young Africa wanakwenda kushinda goli 3-0 na kuweza kupata alama tatu muhimu ambazo zinakwenda kuwaweka katika nafasi ya pili katika msimamo wa kundi D, ambapo wanaenda kuwa na alama 5 wakiwa sawasawa na kiongozi wa kundi ambao ni National Ahly, naye pia mwenye alama 5, lakini kukiwa na tofauti ya magoli ambapo inaonekana National Ahly akiwa juu kwa tofauti ya magoli, ambapo Yanga leo ameweza kulevel ile idadi ya magoli na kuwa na tofauti ya magoli 0, lakini inampa nafasi ya kuweza kuwa nafasi ya pili katika kundi D. Kwa hiyo hapa tunataka kwenda kuangalia mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa aina gani, lakini pia tunaenda kuangalia faida ya Dar es Salaam Young Africa kuweza kupata matokeo katika mchezo huu ambao ulikuwa ni muhimu sana kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kupata alama tatu na ambapo wameweza kufanikiwa. Katika meza ya uchambuzi utakuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Lakini kama wewe utakuwa ni kwa mara ya kwanza unaingia ndani ya ukurasa wetu huu wa Steam TV, basi ni kuombe uweze kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Pia bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele kwa staili tofauti tofauti, wanasuka misuko ya aina mbalimbali, wanafanya makeup and simple makeup kwa gharama nafuu kabisa, wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa. Kubwa zaidi, wanatoa kozi fupi ya urembo kwa muda wa miezi 3 kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Ukifika Kimara Stopover, uliza ofisi ya serikali ya mtaa wa Stopover katika jengo la Kapinga, floor ya chini kabisa, utawakuta Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma hapo. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656 52 70 58. Kwa kupiga namba hii basi unakwenda kuwapata moja kwa moja Jema House of Beauty, ama kwa kuwacheki WhatsApp au Jema House of Beauty. Jema House of Beauty anakuambia your beauty is our duty, wakiwa na maana kuwa urembo wako wao ndio jukumu lao kuweza kuupendezesha. Kwa karibu waweze kukuhudumia hawa Jema House of Beauty. Basi karibu tuweze kuendelea na uchambuzi wa mechi hii kati ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya klabu ya Medeama kutokea kule nchini Ghana. Karibu Mwana Sport, karibu Mwana Steam TV. Mechi imekwenda kumalizika ikiwa inaonyesha kabisa kuwa Dar es Salaam Young Africa lengo lao wameweza kulitimiza. Kitu ambacho naweza nikakisema, subira ni zaidi ya muongo mmoja imeisha kwa 3-0 ya kibabe sana. Ni ushindi wa kwanza kwa wananchi hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, ikiwa ni mara yao ya pili kufika hatua hiyo tangu mwaka 1998. Haikuwa kazi ngumu sana kutokana na chaguo la kikosi, ubora wa mchezaji mmoja mmoja na timu wake ambayo ndio msingi mkuu wa Yanga chini ya Master Gamondi. Na ukiangalia una shida ya kiungo cha mkabaji, je, jiulize hilo swali. Jibu lake ni kwamba mpigie simu Mudathir Yahya Abbas, atakuofa, atakaba kuanzia kwenye boksi lake hadi boksi la mpinzani. Katika hilo hakuna ambaye anapinga. Mudathir Yahya Abbas amekuwa ni mzuri zaidi pale timu inapokuwa haina mpira, basi anaweza akakaba kuanzia kwenye boksi la mpinzani mpaka katika boksi lake la kujilinda zaidi. Na kama ukiwa na tatizo la kiungo mshambuliaji, pia usisite kuweza kumpigia simu Mudathir Yahya Abbas. Huyu amekuwa ni mtu ambaye anapokea simu haraka sana na yeye ni rahisi zaidi kuweza kukupigia simu. Atatengeneza nafasi za kufunga kwa washambuliaji wako, na kama watazingua atafunga yeye mwenyewe, na kuweka kambani kwake haijawahi kuwa shida. Na uzuri ni kwamba akiweka kambani, yeye mwenyewe anachukua simu na kuanza kukupigia, halo, umenipata hapo? Halo, nimetupia sasa. Yani huo umekuwa utamaduni wa Mudathir Yahya Abbas.
Kuna zile nafasi kati ya beki wa pembeni na beki wa kati, ule upenyo mdogo pale mapajani katikati panaitwa nusu nafasi, yani half space. Hii ni sehemu ya ubora mkubwa sana wa Mudathir Yahya Basi kwenye kufunga. Kwa nini nimeanza na Mudathir Yahya Basi? Kwa sababu ukianza kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja basi sitaweza kumaliza kipindi, kwa maana ya kwamba kwa kazi ya ufanisi ambayo inafanyika, lakini umeonekana umuhimu mkubwa sana wa Mudathir Yahya Basi kuweza kurejeshwa katika kikosi na kuweza kucheza juu ya kiungo mkabaji Khalid Aucho, kwa maana kwamba anaweza kudrive timu kwenda mbele wakati wa kushambulia, lakini pia vile vile anaanza kuisaidia timu kukabia kuanzia juu, ambapo kazi inakuwa rahisi zaidi kwa Khalid Aucho. Ana kisiwa chake huyu kiungo pia pale nyuma ya migongo ya walinzi wakati ni Predator maeneo hayo. Kuhusu Nickson Kibabage, kitu ambacho naweza kasema, tutamkumbuka Lomalisa kwenye kumwaga maji, lakini kwingineko huko Kibabage hana baya. Kiukweli tumeona kabisa mbali ya finishing ambazo zinafanyika kwa Kibabage, hapo ndipo tunaweza kummisi Lomalisa Mutambala. Ukiangalia katika mchezo wa kwanza na mchezo wa kimataifa akiwa kule Ghana, anafanya mikimbio mizuri, ana block vizuri, ana dribble mpira vizuri, lakini finishing yake inakwenda kuwa haina madhara makubwa sana kama inavyokuwa kwa Lomalisa Mutambala. Anapofika katika eneo hilo ndipo tunachukua simu kumpigia Lomalisa. Hello Lomalisa, umepona? Lomalisa, unaweza kurudi uwanjani? Hapo ndipo ambapo tunaweza tukafika na kuweza kufanya hivyo. Lakini kinyume na hapo tunamsahau kabisa Lomalisa kutokana na kazi kubwa anayoifanya Kibabage. Kwa upande wangu leo man of the match nampa Captain Becker. Alikuwa anamuonyesha Jonathan Sowah kuwa naweza kukuzuia, kukupiga chenga, kukukimbiza na kuifungua timu yako yote, na amefanya hivyo na ametupia na goli juu. Hii kwa hakika ilikuwa ni nzuri sana kwa upande wa Captain Becker. Na kuhusu Pacome Zouzoua, nadhani tumekubaliana kuwa Pacome Zouzoua hakuna kama yeye. Hilo ni jambo la wazi kabisa. So tutamjadili siku akicheza vibaya au inakuwaje, au mjadala uendelee kwamba hastahili kucheza katika ligi yetu, wazungu wanamuhitaji, Waarabu wanamuhitaji, au mnasemaje wananchi? Na kilichomkuta Aziz Ki leo Mungu mwenyewe anajua. Anatoa pasi ya mauaji sana, inakwenda kwa Mudathir Yahya Basi, anakwenda kufunga goli zuri kabisa. Anapiga two touch, anagusa mara ya kwanza, anagusa mara ya pili, mpira anauruhusu upite katika nafasi ambapo unakwenda kumkuta Mudathir Yahya Basi na kwenda kufanya mauaji. Aziz Ki ana ulimwengu wake. Ukiangalia katika mechi ile ya kwanza dhidi ya Medeama, alifanya pasi ya staili kama hiyo, Kibabage akaweza kupita kwenye nafasi na kuweza kufunga goli zuri sana ambalo mwamuzi hakuwa upande wa mwananchi, akalikataa goli hilo. Lakini Aziz Ki huyu huyu aliweza kupiga pasi ya staili kama hiyo hiyo kwa Clement Mzize mechi dhidi ya El Merreikh ya kule Sudani wakiwa wanacheza pale nchini Rwanda, aliweza kutupia goli zuri kabisa. Aziz Ki huyu huyu ndiye ambaye aliweza kupiga penetration pass katika njia ambayo Maxi Mpia Nzengeli alikuwa anaingia katika eneo la hatari na kwenda kumuona Manula kwa mara ya tatu akiwa anataka kufunga ule hat-trick. Enoch Inonga anakwenda kumkatalia kwa kumchezea alafu ndani ya 18 inapatikana penati. Pacome Zouzoua huyu ambaye wamempa uprofesa anakwenda kufunga mkwaju wa penalty na Yanga kuandika mnara wa 5G katika mechi ya watani. Leo sina lengo la kuweza kukumbushia machungu haya kwa upande wa pili, lakini najaribu kuangalia tu zile pasi za mauaji ambazo Aziz Ki amekuwa akizipiga, na leo hii pia ameweza kuhanikiza hilo jambo. Hajafunga lakini ameweza kutoa assist na goli limeweza kufungwa murwa kabisa. Na ukimwangalia Kennedy Musonda ni kama vile hayuko uwanjani, lakini leo tumeona mikimbio yake, lakini tumeona pia na vichwa vyake vya hatari. Alimanusura aweze kuandikia goli la kuongoza Dar es Salaam Young Africa na goli la uhakika la pili Dar es Salaam Young Africa, lakini bahati akiwa upande wake. Alifanya kwa usahihi katika kila eneo. Mudathir Yahya basi anaingia kwenye box, anapiga vipasi moja nzuri sana, inakutana na Kennedy Musonda. Kennedy Musonda akiwa katika kukimbia, bila shaka hapa tunaenda kumsifu golikipa wa Medeama. Alikuwa very clear na alikuwa na mikimbio sahihi zaidi. Anakimbia uelekeo wa mpira, Kennedy Musonda anaona hapa ili niweze kumuwini golikipa apishane na mpira, anakadiria katika engo ngumu, mpira unatoka katika mlingoti wa nje kabisa ukiwa unatambaa chini chini, wananchi wanashika vichwa tu na mpira unakuwa umetoka nje. Katika hilo wananchi kwa kweli pale walikaanga chips, tukasikia wakakaanga chips kwa mara nyingine. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa Dar es Salaam Young Africa walikuwa na haki ya kuweza kupata matokeo katika mechi ya leo. Na ukiangalia golikipa wa upande wa Medeama ameweza amefanya clear save tatu ambazo zilikuwa zinazalishwa kabisa kuwa goli. Tunaona kuna kichwa ambazo kinapigwa, kona inapigwa, anapiga kichwa, mpira unaenda kabisa kwenye mstari, unakwenda kuondolewa katika mstari, inakuwa kona nyingine. Kuna nyingine tena pia tunaona the way anavyosimama katika goli, anavyolinda goli, tunaona kabisa kwamba anafanya Dar es Salaam Young Africa wasiweze kupata utangulizi wa magoli na amepunguza idadi kubwa ya magoli. Ama kwa hakika leo 5G ilikuwa inasimama, mnara ulikuwa unasimama uwanja wa Taifa, lakini uhodari na uimara wa golikipa Medeama anakwenda kuwanusuru na kutoweza kuruhusu idadi kubwa ya magoli kuweza kuingia. Na ukiangalia upande wa Didi Diarra mdaka mishale screen protector, huyu amejidhihirisha kabisa kwamba yeye ana dunia yake. Tunaona ana clear, anafanya clearance save za maana sana tatu ambazo ni za hatari ndani ya boksi, anapigwa hapa na pale, anaweza kupangua na kuweza kuondoa katika eneo la hatari. Kubwa zaidi anakwenda kutoa majibu ya kikubwa kabisa, anakwenda kuclear penalty na kuweza kuwarudisha wananchi katika mchezo. Kwa maana kwa penalty ile kama wananchi wangeweza kuruhusu goli, wangelevel scoreboard, ingekuwa ni hatari zaidi kwa Dar es Salaam Young Africa. Kwa maana leo Medeama kupata sare kwao ilikuwa ni faida, kwa maana walikuwa na alama, wangekuwa wamejenga alama 5 ambazo kwao zingeweza kuwapa confidence ya kuweza kusonga mbele. Lakini Didi Diarra anaruka kwa usahihi, anamtisha mpigaji kwa usahihi, anamdanganya kama anataka kwenda kushoto, mpigaji anadanganyika, anapiga kulia, Diarra analala nao, anacheza na yupo quick kwenye kufanya double save, anainuka tena, mpigaji anataka kurudisha, lakini bahati nzuri beki anaingia kwenye boksi na kuweza kuokoa mpira, unakuwa saved na Yanga wanabaki kuwa salama. Didi Diarra ana ufalme wake ambao ameuweka tayari katika klabu ya Yanga. Maswali yanakuwa ni mengi sana. Didi Diarra amekuwa anazidi kujitangaza na anazidi kujiuza. Yanga tutaweza kumbakisha Didi Diarra? Tutaweza kukaa naye? Hayo ni maswali mengi ambayo wapenzi na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kutokana na performance nzuri ambayo anaionyesha Didi Diarra. Didi Diarra leo anakwenda kuandika clean sheet ya kwanza katika michuano ya klabu bingwa hatua ya makundi, kwa maana kwamba katika mechi dhidi ya Medeama anaruhusu goli, anafungwa goli moja. Mechi dhidi ya National Al Ahly anafungwa goli moja, lakini leo kwa mara ya kwanza anaondoka na clean sheet yake ya kwanza kabisa katika michuano hii ya klabu bingwa hatua ya makundi. Kwa hii inakwenda kumuonyesha ni jinsi gani amerudi katika ile nafasi ambayo watu walikuwa wamezoea kuweza kumuona. Na mwisho kabisa ukiangalia ni alama 5 sawa sawa na Al Ahly, bila kujali matokeo kati ya CR Belouizdad na Al Ahly. Wananchi washinde mchezo wao wa hapa nyumbani dhidi ya Belouizdad, huko mbele kweupe itajulikana, jambo likiishia Dar es Salaam itakuwa poa zaidi. Lakini hapa mimi nikiambiwa niweze kuongea kama mchambuzi, kama mshauri wa soka, nitakachokisema ni Yanga kuweza kukomana na mechi zake waweze kushinda, kuepusha ile dua ya kuku kwamba tumuombee mabaya huyu, tumuombee mabaya huyu. Lakini kiukweli kama Yanga anaweza akapata alama 3 nyingine dhidi ya CR Belouizdad, anafikisha alama 8, ambapo akishafikisha alama 8 anajikuta kabisa CR Belouizdad anabaki na alama zake zile zile za awali ambazo ni alama 4, ambapo mchezo wa mwisho akija akishinda anakuwa na alama 7. Lakini Yanga anakuwa na advantage anapokwenda kukutana na Al Ahly, kama ataweza kupata matokeo hata ya point moja, akifikisha alama 9 itakuwa tunampelekea vibaya, kumpelekea hali ngumu CR Belouizdad kuweza kufikisha alama 9. Manake kwamba Yanga ataweza kuvuka na kwenda hatua inayofuata. Lakini hayo katika yote ni kwamba inategemea matokeo kati ya Al Ahly pamoja na CR Belouizdad. Lakini kimpira Yanga anatakiwa acheze mechi zake na kuweza kuhakikisha mechi zake yeye anashinda. Kwa staili hiyo mbona anaweza kusonga mbele tu. Lakini ukirudi kwa upande wa Master Gamondi, tunakwenda kumpa eko kwa uchaguzi mzuri wa kikosi ambacho amekifanya. Alicheza offensive, alicheza defensive katika wakati mmoja. Tumeona kabisa Medeama waliheshimu Dar es Salaam Young Africa, waliwaruhusu wacheze mpira, lakini katika mashambulizi yao hatari yote tulikuwa tunaona Mudathir haya basi anacheza katika zone, tulikuwa tunamuona Khalid Aucho alikuwa anacheza katika nafasi, tulikuwa tunamuona Maxi Mpia Nzengeli anacheza katika nafasi, tulikuwa tunamuona Pacome Zouzoua anaweza kuugawa uwanja kutokea eneo la nyuma la kiwanja na paka kuweza kufunga. Goli la Pacome Zouzoua linakwenda kufungua pattern na kuweza kuwa goli muhimu sana la kuweza kuwafanya wananchi kuja na kuweza kuamini tunaweza tukapata matokeo zaidi ya goli mbili. Na kama utakumbuka katika kipindi kilichopita niliwaambia kwamba wale wazee wa maokoto leo ukiweka 2+ magoli yanapatikana ya kutosha kabisa. Na kama Yanga wangekuwa na utulivu katika eneo la mwisho, basi leo hii hata 5G ilikuwa inatoka, lakini kutokana na papara nyingi imekuwa ni tofauti kidogo. Maxi Mpia Nzengeli leo amekimbia kwa usahihi, amezuia kwa usahihi, amewachosha mabeki wa Medeama kwa usahihi, lakini tu alikuwa na papara. Angepunguza papara, naamini kuwa mguuni mwake kulikuwa na goli siku ya leo. Anapoteza nafasi ya wazi kabisa. Mpira wa kuplace yeye anachop, mpira unakwenda juu na anakosa nafasi ya wazi kabisa. Bila shaka akitulia angeweza kuandika goli katika mechi ya leo. Kilio kikubwa ambacho kipo kwa Dar es Salaam Young Africa, wanaposesi mpira kwa kiwango kikubwa, wanafika eneo la timu pinzani kwa asilimia kubwa, wanapata kona nyingi sana, lakini matumizi ya kona yamekuwa ni hafifu. Kwa mara ya kwanza leo wanapata kona, Yao Kouassi anapiga kona, inakwenda kichwani kwa Kennedy Musonda. Kennedy Musonda anapiga kichwa double head, inakwenda kwa Captain Becker, anagusa pia kwa kichwa, unampoteza golikipa na kuweza kuandika goli la pili. Kwa mara ya kwanza katika michuano ya kimataifa msimu huu kona inakwenda kuzalisha goli, ambapo Yanga ukiangalia katika takwimu ni timu ambayo inaongoza kupata kona nyingi kuliko timu yoyote katika kundi lake, lakini imekuwa ni timu ambayo kona zake hawazitumii vizuri. Nafikiri hili Gamondi aliangalie na aende katika kiwanja cha mazoezi akalifanyie kazi, kwa maana kona pia ni mtaji mkubwa sana kama ukiweza kuitumia vizuri. Nimeona mabadiliko ya kwenda kupiga Yao Kouassi yameweza kuleta mabadiliko ya kuweza kupata goli. Wakati mwingine kuna haja ya kuweza kumbadilisha mpigaji wa mipira iliyokufa aina ya kona. Kama Aziz Ki ana jukumu hilo, basi wakati mwingine mtu badilishe, huenda akaweza kuleta faida kubwa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Basi yote katika yote tunasema kwa Yanga na alama 5, ameweza kukaa nafasi ya pili, lakini hapo ana nafasi kama akiweza kumfunga CR Belouizdad anajihakikishia zaidi kuweza kusonga mbele. Tuliwauliza swali Medeama, goli la Kibabage wapi mliko lificha, lakini jibu limekuja Mudathir haya basi anakwenda kujibu goli lile na kuweza kuambia goli la Kibabage lilikuwa katika mikono yangu. Anawapigia simu, anawauliza mmekubali goli lirudi au inakuwaje? Nafikiri majibu yalikuwa sawa, tumekubali goli la pili, lakini goli la tatu linakuja kufungwa katika mazingira ambayo kila mmoja anaona kabisa kwamba hapa haiwezekani, ndipo goli linakuja kuingia. Basi yote katika yote, ulikuwa nami mchambuzi wa soka kutoka hapa Steam TV, si mwingine bali ni Steven Mapunda katika meza ya uchambuzi, na katika meza ya uhariri yupo Damian Mapunda. Basi nikuombe kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele bonyeza, itakuja neno all bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na utahabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Basi hadi wakati mwingine, asante sana.
Usahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa